Wanariadha 20 wamejikatia tiketi ya kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya chipukizi ya dunia jijini Donetsk nchini Ukraine. Wengine itakuwa ni mara ya kwanza kuwakilisha Kenya kando na kuabiri ndege. Victor Ogalle na taarifa zaidi.
Ndoto ya kila mwanaspoti ni kuwakilisha nchi yake, na ndiposa chipukizi hao wakajumuika hapa katika uwanja huu wa Nyayo. Kwa mshindi wa mbio za mita 800 Alfred Kipketer kutoka shule ya upili ya Kosirei, hii itakuwa mara yake ya kwanza kuabiri ndege. Patrick Rono alimaliza wa pili kwenye mbio hizo.
Nafurahi kabisa kwa sababu hiyo game, kwa sababu vile nilikuwa tu primary school nilikimbia tu 400 hapa hivi, halafu our principal akanipata hapa hivi ndio akanichukua.
Mwanadada Agnes Mulei ambaye pia atawakilisha Kenya kwa mara ya kwanza alimshinda bingwa wa shule za upili wa mbio za mita 800 Jarinta Maiwa na kwa kuandikisha muda wa dakika 2 sekunde 6.8.
Mtu hawezi make all the years, unapata mtu nikaa ni yeye ana win kila mwaka kila mwaka. Sasa nikianza nilikuwa nimeweka kwa akili yangu lazima nishinde hata kaa itakuwaje.
Shindano lililosubiriwa na wengi lilikuwa la mita 3000 kuruka viunzi na maji, ambapo Vidich Kipkemboi aliibuka mshindi kwa muda wa dakika 5 sekunde 3.96 mbele ya Alexander Mutiso na Daniel Kipkemboi.
Tulipofika lap ya tatu, sasa mwili ikaanza kufunguka, ndio nikaanza kuchomoka sasa.
The competition level, as far as I'm concerned, is not bad because we are talking about the youth. This is age 16 and 17. And you realize that these are usually school going, and we usually pick the best. This qualifying time.
Kikosi hicho kitaingia kambini kwa muda wa wiki mbili kabla ya kuondoka nchini Julai tarehe 5. Safari ya kuelekea nchini Ukraine kwa mashindano ya dunia ya chipukizi imekwisha ng'oa nanga rasmi baada ya wanariadha 20 kufuzu hapa katika uwanja huu wa michezo wa Nyayo kwenye majaribio ya kitaifa. Timu hiyo inatarajiwa kambini kabla ya mwishoni mwa wiki hii. Victor Ogalle, KTN, Nairobi.